Uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama leo ameshindwa kuondoka na ushindi mchezo wa Super League, michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Leo tumeona mambo alikuwa ni mengi, Arsene Wenger alikuwepo, rais wa FIFA alikuwepo, lakini ushindi haukuwepo. Mwananchi leo kwanza umehudhuria, umeonaje kwanza shangwe la watani wenu siku ya leo?
Shangwe kubwa sana, tumefurahi, tumeenjoy show, tumeenjoy mpira, tumeenjoy. Ni fresh kwa ndugu zetu, tumeenjoy.
Kuna namna watu wanasema kwamba Simba sasa anaanza kutengeneza gap kati ya kwenu na Yanga.
Hapo kwenye swala la gepu ni bado wapambane sana. Kwa sababu swala la gepu ni bado. Swala la gepu ukitaka wapate gepu itakuwa kwanza mfunge Al Ahly. Wakishamfunga sasa waende wakamalize mechi Misri, lakini sasa wameshindwa kwa sababu kitendo cha Ahly kupata goli mbili hapa kwa Mkapa ina maana tayari wamefeli. Wamefeli yani. Kwa sababu usharuhusu goli mbili. Ina maana goli mbili kwa goli za ana goli za ugenini sawa goli nne. Yaani hapa kama vile kafungwa yeye. Sasa Simba amefungwa wao.
Uone Simba ikiweza kushinda hata goli moja kule ugenini?
Sio kweli, hawawezi.
Hawezi.
Huwezi kumfunga Ahly pale kwao pale Misri pale. Ukamfunge pale goli moja pale, mfunge Ahly pale. Kwa Simba hii hapa hiyo wazee wamejaa mbele pale. Kocha kufanya kwa kikosi bado hajajua, hajapata hata first 11 na kwa sio kweli.
Kwa namna wewe ulivyotazama mchezo, Simba amefeli wapi hasa leo? Kwa namna wewe ulivyoitazama kama watani wenu, nadhani wapi wangekuwa imara leo wangetoka na matokeo ya ushindi kwa maana ya magoli mengi zaidi?
Yani kwa kikosi kile. Unajua kwa leo kwamba ilikuwa kwamba hata Miquissone asingeanza. Kocha amekalili kwa sababu Miquissone alifunga mechi na Al Ahly zile zilizopita. Kwa kocha amekalili. Alafu Miquissone kwa hakuwa fiti kihivyo. Umeelewa eh? Ameanza pale Saido ilikuwa bado. Ilikuwa pale unaona ilikuwa itakuwa Baleke aanze, Onana aanze. Umeelewa? Sasa unaona kuja kwenye kipindi cha pili tayari hayupo kwenye mchezo. Ndio maana akawatoa na luka luka.
Kuna watu wanasema kwamba nafasi ya defensive leo haikuwa sawa leo. Na mabeki wa Simba wanastahili kulaumiwa siku ya leo, ilikuwa namna wameruhusu idadi ya magoli mawili.
Kuhusu swala la defense ya Simba so jambo geni. Hata hapa kwenye Premier League hapa Simba ndio wanaruhusu magoli tu. Ukiangalia hata Simba na Yanga, Simba karuhusu magoli mengi. Kila mechi Simba anaruhusu goli. Leo hapa ameruhusu goli mbili. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kwenye beki bado. Na ameanza leo Inonga Varane. Lakini kwamba japokuwa ameanza lakini kwa bado hakuna hana zile game fitness.
Okay.
Kwa hana game fitness.
Alikuwa anahitaji kufanya kidogo, kupewa muda.
Nani kwa Inonga?
Alikuwa atakuwa apewe muda kidogo apumzike.
Kwa sababu kwamba leo hata nani sijamuona kwenye sabu Kennedy. Ina maana lazima yeye acheze kwa maana haina jinsi. Kwa sababu kwamba alicheza kule kwenye mechi ya ile ya Kongo alicheza.
Una lipi la kuambia watani zako?
Wajipange.
Wajipange.
Wajipange kwa sababu wataenda kule Misri. Yaani wakicheza kama walivyocheza leo hivi, huwa watapata goli nyingi sana, watafungwa. Watakuwa wakaze sana. Sababu sisi tumekuja hapa kingine tuje kuangalia Al Ahly. Sasa sisi wananchi tuna game na Al Ahly. Hapa hapa kwa Mkapa hapa. Kwa jinsi walivyocheza leo Al Ahly, kama watacheza na sisi wananchi, tutawaonyesha kwamba yupi ameweka gap kubwa sana kati ya sisi na wao.
Wananchi. Brother, hebu njoo, brother njoo, brother njoo.
Sisi gap letu ni kubwa sana.
Njoo hapa. Kwa mpira huu.
Kwa mpira upi hao ambao wanaweza kucheza? Kwanza
Amesema watawaonesha.
Tutawaonyesha
kwa mpira upi waliokuwa nao wao, size yao EF ndio size yao.
Wanasema sasa hivi nao wako vizuri, waliingia shirikisho finali msimu uliopita.
Ni shirikisho.
Shirikisho, shirikisho, klabu bingwa, klabu bingwa.
Tungoje, shirikisho ni shirikisho na klabu bingwa na klabu bingwa. Si watakutana nao kwenye nini?
African Football League, ligi nyingine.
Kimakundi. Tunaomba watupe matokeo kama tuliwatoa sisi.
kwa hali hawa. Ahly hawa wanakaa tu wanazuia kwa Yanga hii, sababu Yanga ina speed cha kwanza. Simba speed hawana.
Blaza, huwezi kuzuia bila vitu kama na Kaka.
Sasa ngoja. Spidi ya Al Ahly na spidi ya EF wapi wako juu?
Hii ni Premier NBC. Umeelewa?
Ndio uwezo wenu wa timu ile.
Hii ni international, hii ni mechi za kimataifa.
Kwanza mkumbuke Simba ameshinda na bingwa wa Afrika.
Hilo ndo tatizo.
Kwanza wakumbuke hilo, wa Afrika.
Bingwa?
Mshaelewa? Wakumbuke Simba ameshinda na bingwa wa Afrika na wamekutana mara 5 mfululizo, lakini hawajawahi kupata ushindi hapa. Tumeshinda 2 nyumbani na wameshinda 2 kwao na suluhu 1. Hawajawahi kushinda. Bado tumeonyesha ubabe kwamba hawatuwezi nyumbani.
Mnapindua matokeo?
Hii ni playoff bro.
Lolote linawezekana. Walisema Wydad tunaenda kufungwa 8 na Wydad, lakini matokeo yake tunaenda mpaka matuta.
Hii ni playoff.
Kwa hiyo hata hili linaweza likawezekana, ni mpira linawezekana.
Hii ni playoff. Hii sio ligi, ni playoff.
Walisema Wydad mnaenda kule mnafungwa 8, lakini matokeo yake tulifika mpaka Matuta.
Ajue hilo kwanza.
Wanasema kocha ana first 11.
Hiyo hiyo ambayo ana first 11 ndio itawaonyesha kwamba Al Ahly sisi ni nani. Na ndio imeonyesha hata leo hapa. Lakini Yanga wataenda kukutana nao, wamekoswa sana goli tatu.
Unajua wasichoelewa kwamba wanajua hii ni ligi, hii ni playoff.
Kosa ni tatu.
Ukitoa cheza hapa ukienda nyumbani, ukienda Misri ukipigwa umetoka, ukitoa sare umetoka. Umeelewa? Hii ni playoff, sio ligi.
Makundi ikoje? Makundi ikoje?
Walimfunga kwenye
Nyumbani na ugenini.
Makundi ikoje? Nyumbani
Hii ni playoff.
Nyumbani na ugenini.
Ikoje? Nyumbani na ugenini. Ngoja kwanza, makundi ni nyumbani na ugenini. Utacheza nyumbani na Al Ahly, utacheza ugenini na Al Ahly. Tupe matokeo kama tulivyotupa sisi.
Kwa hali hapa ilokuja hapa, ilocheza hii. Sababu itakuwa sio ngeni.
Mimi nitakutafuta siku hiyo.
Hapa tunapiga magoli 4 hapa.
Mimi nitakutafuta siku hiyo.
Kwa timu ipi?
Hapa tutapiga goli 4.
Saizi yako irefu.
Sisi kwenye kimataifa ndio tuna uwezo wa kushinda mechi za ugenini na mechi za nyumbani. Umeelewa? Sisi hapa mechi za ugenini, umeelewa? Tunacheza vizuri wananchi. Tofauti na Simba. Hata mechi za nyumbani hapa.
Wewe
Utanitafuta mimi nitakuwa VIPB.
Mimi nashukuru kwa wakati wako.
Poa poa, ila ndugu zetu wa Madunduko ameaga.
Asante.
Mashindano ameaga.